Mradi wa maji unaohudumia kijiji cha Odivwawa ambao umejengwa kwa njia ya Force Account kupitia program ya P4R. Mradi huu utahudumia wakazi wa kawaida wapatao 2721 pamoja na taasisi nne ambazo ni shule ya msingi Odivwawa, Shiwanda, Efata English Medium, shule ya sekondari Ngamba. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, chanzo cha maji katika mradi huu ni kisima kirefu chenye urefu wa mita 100 na uwezo wa kisima wa mradi huu ni lita 5657 kwa saa. Mradi huu una tenki la maji la juu mita 6 lenye uwezo wa kuhifadhi maji kiasi cha lita 100,000. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu wa maji wa bomba ujenzi wake ulianza mwezi Januari 2022 na ulitegemea kukamilika mwezi Julai 2022. Mradi huu una nyumba moja ya mitambo, sehemu ya kuchotea maji ya zimamoto fire hydrant, mtandao wa mabomba wenye ukubwa tofauti yenye urefu wa mita 16663. Mpaka sasa mtaro uliochimbwa ni mita 8342. Hivyo kukamilika kwa ujenzi wa mradi huu utapunguza adha kubwa ya maji iliyokuwa ikiwakabili wakazi wa kawaida wa kijiji cha Odivwawa kufikia azma ya kumtua mama ndoo kichwani. Hadi sasa kaya 9 zimeshaunganishiwa maji na kaya 125 zimechukua fomu kwa ajili ya kuunganishiwa maji majumbani. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu wa maji bomba uliowekwa jiwe leo utasaidia sana maendeleo ya wakazi wa kawaida waishio maeneo haya kwa kupatiwa maji safi, salama na kutosheleza. Kukamilika kwa ujenzi wa mradi huu utasimamiwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira inayojulikana kama Vwawa Mlo. Makadirio ya ujenzi wa mradi huu ni shilingi milioni 425 254 604 na senti 95. Hadi sasa mradi huu umetumia kiasi cha shilingi milioni 289 260 901 na senti 77. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima na taazima na tunaomba sasa utuwekee jiwe la msingi katika mradi huu. Na kuomba nikuonyeshe design ya mradi. Kisima kiko upande huu kule kama kilomita 1.8 kutoka hapa. Maji yanakuja kwa hii rangi nyekundu mpaka kwenye tenki hapa tulipo. Pia kutoka kwenye tenki kuna hii mtandao wa kusambaza maji mtaani ambao unaanzia hapa kwenye tenki unazunguka mpaka hii ni bomba kubwa inayozunguka kwenda mtaani. Pia kuna matawi ambayo yako kupitisha huko mtaani. Hapa tuna stage tofauti za ujenzi ambazo zilikuwa zinaendelea. Tulikuwa tumeanza kuchimba na kuanza kupanga mawe chini na kumwaga zege, tukajenga tukafikia kwenye level ya mita 6, tukaweza kumwaga zege kwa ajili ya kupandisha. Tunaendelea, eneo hili ni mitaro, kuna tenki ambapo imekamilika, nyumba ya mitambo. Mheshimiwa kiongozi wa mbio wa Mwenge Kitaifa, karibu.
Olivwa Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi safi! Ndugu zangu wana Olivwawa, Mwenge wetu wa Uhuru umefika hapo kwa lengo la kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa mradi wetu wa maji unaojengwa na ukisimamiwa na ndugu zetu wa RUWASA. Na ndugu zangu, miradi hii ya maji inapojengwa ni sehemu ya kuendelea kutekeleza jukumu la Mheshimiwa moja sera Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika suala zima la kumtoa mama ndoo kichwani. Ndugu zangu wana Olivwawa, mradi ndio kama mnavyoona, mradi uko vizuri. Pongezi kwa wale waliopewa dhamana ya usimamizi wa mradi. Makofi kwa wingi. Lakini sambamba na hilo, ndugu zangu, mradi bado unajengwa. Pindi mradi utakapokamilika, ndugu zangu wana Olivwawa, kipengele cha kumtoa mama ndoo kichwani ni kuvuta maji nyumbani. Tuvuteni maji majumbani kwetu, ndugu zangu. Tuvuteni maji majumbani kwetu, ndio tutakuwa tunamtoa mama ndoo kichwani sawa sawa. Ukilipia maji ni ndani ya siku 7, maji unaletewa nyumbani kwako. Unaletewa nyumbani kwako maji ya kutosha, ni wewe tu kuoga sasa. Kama ukitaka uoge kama kambale sawa. Lakini pamoja na hilo, wataalamu wetu, watendaji wetu mliopewa dhamana ya usimamizi wa haya maji, zingatieni swala la viwango na ubora vya utekelezaji wa miradi ya maji, ikiwa ni pamoja na swala zima la muda. Hizi extension mnazozifanya ambazo zina sababu za msingi hazitakiwi. Hebu tuzingatieni muda. Zingatieni muda uliopangwa kulingana na utaratibu. Tekelezeni mradi kwa muda, maana hakuna sababu yoyote ya kuongeza muda hali ya kuwa fedha zipo, na kila kitu kipo. Matokeo yake muda mnaongeza muda, haina haja. Mwenge wetu wa Uhuru unarejea kuweka jiwe la msingi na tayari kuandaa ratiba inayofuata. Asanteni sana.